Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari? Kitabu cha Zaburi sura ya 25 mstari ule wa 14. Alafu kama unaandika pia andika Kumbukumbu la Torati mstari wa 29 na mstari wa 20, sura ya 29 na ule mstari wa 29. Tunaanza na Zaburi 25 mstari wa 14. Inasema hivi: siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Sema, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Haleluya. Tukirudi Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 29 na ule mstari wa mwisho kabisa 29. Kumbukumbu la Torati 29 na ule mstari wa mwisho 29. Nasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Sema, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Sema amina kama unanielewa. Nataka kuelezea juu ya matamko juu ya siri za Mungu. Mistari ama sura hizi mbili za Zaburi 25 mstari wa 14 na Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29 inaeleza wazi kwamba siri ya Bwana iko kwao wamchao. Kwa hiyo kuna mambo anaposema siri, maana yake kuna mambo atayafunua uliokuwa huyafahamu ama huyajui. Ndio maana ya siri. Alafu anayaleta kwao wamchao. Maana yake anayaleta kwa wanaomtumikia, wanaompendeza Mungu. Alafu 29 asema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa maana yake ni yetu sisi na watoto wetu. Kwa hiyo ina maana Mungu anaweza akafunua mambo ya siri kwa mwanadamu. Tunaenda sawa? Haleluya. Mungu huyu ambaye ametumia watumishi mbalimbali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuandika hiyo Biblia. Maana hiyo Biblia imeandikwa na watu walioiandika, Biblia inasema waliongozwa na Roho Mtakatifu. Na Agano Jipya watu wanajazwa na Roho Mtakatifu. Huyo huyo aliyewaongoza wale ambao Mungu aliwachagua kuhifadhi ile Biblia na kuiandika, ndio Roho Mtakatifu yule yule leo analijaza kanisa kwa wale waliookolewa. Tunaenda sawa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu, Biblia inasema ana kazi nyingi, mojawapo ni kuwasilisha ujumbe kutoka kwa Mungu. Na anatusaidia kanisa kuomba kama apendavyo nani? Kama anavyopenda Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, Mungu bado anaongeaga na wanadamu mambo ambayo anataka yatokee ama anataka wayajue. Haleluya. Wakati ananipa matamko haya, Mungu alikuwa ananisemesha, ananiambia mimi ni Mungu ambaye nawapaga watu siri. Sasa katika kuelezea utanielewa. Mungu ndio anayewapaga watu nini? Siri. Ndio maana angalia watumishi wakubwa, wawe ni manabii, wawe ni watumishi ambao wamepakwa mafuta na Roho Mtakatifu mwenyewe au na Mungu. Angalia hata wale waliochaguliwa na Yesu Kristo kwa uongozi wa Mungu, wamekuja kuwa juu ama wameinuliwa juu wakamwakilisha Mungu, kwa sababu kuna mambo Mungu alijifunua kwao akawaambia yapaswa wafanye nini ili Mungu awe pamoja na wao. Tunaenda sawa? Kwa hiyo watumishi hao wanakujaga kuwa wakubwa kwa sababu si tu ukubwa Wa ufahari wa kibinadamu, lakini ni ukubwa kwa sababu Mungu anadhihirisha mambo juu ya maisha yao. Lakini jambo la kujifunza zaidi, baada ya Mungu kuwapa siri kwamba wanatakiwa kufanya nini. Kwa mfano, Mungu anaweza akafunua siri juu ya mtumishi mwingine ama juu ya mtakatifu mwingine ama juu ya Mkristo mwingine. Sinaeleweka hicho Kiswahili? Mungu anapojifunua kwako kukueleza juu ya mtu mwingine, unapaswa kufanya nini? Maana umepewa siri. Mungu anakuambia mtu huyu anakabiliana labda na jambo fulani, mtu huyu kuna roho fulani inamfuatilia, lakini Mungu akakuonyesha jambo hilo ni siri, maana kibinadamu usingejua. Ni sawa si sawa? Na ukijulishwa siri hiyo, kinachopaswa kufanya cha kwanza si kukimbia kwenda kumweleza huyo mtu, ni wewe kurudi kwenye magoti kupambana na ile roho juu ya yule mtu aweze kuwa salama. Sijui kama umeelewa kitu mimi nasema. Ni lazima Mungu anapokupa siri fulani, ni lazima urudi mbele za Mungu kwa maombi. Urudi mbele za Mungu na kufanyaje? Na kumbeba yule mtu ama kubeba wale watu ama kubeba hilo taifa. Mungu anaposema nakuja kuangamiza kama Sodoma na Gomora, nakuja kuangamiza kama watu wa Ninawi, si Mungu alitoa hiyo siri kumwambia Yona? Kuna mtu mmoja anaitwa Yona Arimathaya kwenye Biblia. Mungu akamtokea akamwambia hivi, nimeiona Ninawi wamefanya dhambi mbaya, baada ya siku 40 nataka niangamize kabisa, isiwepo kwenye uso wa nchi. Mungu ndio anasema. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho wa siku, kwa kuwa rehema za Mungu ni nyingi, wale watu waliposikia kwamba Ninawi na kwenda kuangamizwa, walifanya nini? Walisubiri kuangamizwa? Walimgeukia Mungu aangamizaye. Si yeye anasema naenda kuangamiza? Wakamwambia Mungu, rehema zako ni nyingi, sisi tumekubali. Mpaka mfalme wa Ninawi, Biblia inasema akaamua kutoa oda, amri, kila mtu ache nyumba yake afunge na kuomba. Na yeye mfalme wa Ninawi akavaa magunia, akaenda kwenye majivu nje, akaenda kujigaragaza kwenye majivu akimwambia Mungu, tumefanya dhambi, baada ya siku 40 kinywa chako ni amina na kweli, tutaangamia. Alafu yule jamaa aliyekuwa ametumwa na Mungu amekubiri kwa hasira, baada ya siku 40 Ninawi mnaangamizwa. Si ndio? Si ndio Biblia imesema hivyo? Mwanaume na yeye alikuwa na hasira kwa sababu alikuwa anakataa. Mungu alimshughulikia mpaka akamezwa na samaki. Baadaye sijui ametubu huko akaenda kutapikwa ng'ambo ya nini? Ufukweni. Jamaa alipotoka hapo ana hasira za uinjilisti. Akapita Ninawi, baada ya siku 40 mtaangamia. Tunaangamia, tumefanya nini? Nasema hivi, Ninawi baada ya siku 40 mnakufa. Jamaa na hasira. Piu, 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 piu. Watu wakatafakari wakaona hii ni kweli, kwa sababu tumefanya haya, hatuna ushirika na Mungu, tumefanya hili, tumefanya na lile. Mfalme naye akasikia. Mfalme akatoa amri, watu wote wafunge na kuomba na kumlilia Mungu. Hata watoto hawakupewa chakula. Kila mtu ilikuwa ni amri. Walifunga hawajafunga, walimlilia Mungu, hawajalilia Mungu. Siku ile ya 40 Mungu akainusuru Ninawi. Mungu anatoaga siri. Anapotoa siri inategemea ni nani ambaye amepewa hiyo siri na anatakiwa afanye nini. Wengi wao makosa wanayoyafanya, wakiambiwa siri ya mtu wanaondoka kwenda kumweleza yule mtu, wakati Mungu hajawaambia nenda mweleze yule mtu. Kwani anapokupa siri ameshindwa kukuambia nenda? Alishindwa kukuambia hivyo?
Si anaweza kukuambia? Wapo watu ambao walipewa siri na Mungu, matokeo yake wakaanza kuzieneza hizo siri kibinadamu. Hawataki kurudi mbele za Mungu, kukaa mbele za Mungu na kutulia na kuomba. Shida moja, wakajiona ni watu maarufu, wakajiona wao ni wa kiroho zaidi kwa sababu ya zile siri ambazo Mungu anawapa. Mwisho wa wale watu inakuwaga ni mbaya sana. Kuna mtu ananisikiliza kitu nasema? Nisikilize. Kwani watu wanapata maono makubwa? Kwa nini watu wanaitwa kwa wito mkuu, lakini pale mbele wanakwenda kuangamia? Pale mbele kuna mtu anakuja kuwataka. Pale mbele wanageuka, sio kumtumikia Kristo, wanatumikia kitu kingine, kwa sababu ya kiburi cha uzima. Mungu anapofunua siri, inahitajika nidhamu ya hali ya juu sana. Sababu watu wanasemaga hawana kazi. Ngoja mimi niwaambie, kanisa la Kristo, Mungu akifunua siri ndio anaanza kukupa kazi. Na mwenye kulipa ni Mungu mwenyewe aliyokupa kazi. Mnanielewa kitu nasema? Sijui kama kuna mtu ananishika. Iko hivi, Mungu anaweza akakwambia hivi, unamwona mtu fulani, ndio yule mtu anapita kwenye wakati mgumu, anafuatiliwa na roho fulani, ama mauti inamfuata. Alafu inamfuataje Mungu? Unaona ajali. Natoa tu mfano. Unaona nini? Ajali. Sasa Mungu anategemea nini? Amekupa siri. Na ndio maana watu wengine hujaonaga mtu anajuta na kuja kusema, oh, anaona ghafla baada ya muda kupita anajisahau, unakuta yule mtu amepata ajali, yule mtu akafa. Anaanza kujuta, sema niliambiwa. Ulipoambiwa ulifanya nini? Mungu anategemea akikupa siri ya namna hiyo, usikimbie kwenda kumwambia wakati Mungu hajakwambia nenda mwambie. Ukikimbia kwenda kumwambia, moja, unaenda kumvuruga yule mtu kwa sababu Mungu hakumwandaa kuja kupokea. Kwa hiyo unamchanganya kwenye ulimwengu wa roho. Kama ni vita, basi inazidi mara mbili zaidi. Pili, Mungu anakuona wewe huna nidhamu. Biblia inasema kwenye Yeremia, watu hao walikwenda, mimi sijawaambia waende, lakini wao walikwenda. Na mwisho unakuja kukuta watu wa aina hiyo ambao wanabebaga ujumbe na kuupeleka pasipo uongozi wa Mungu, watu hao wanakujaga kuwa maagenti wabaya ndani ya kanisa. Wewe hujanielewa, utanielewa tu. Haleluya. Watu hao wanaanzaga kuharibika, na wanapoharibika mwisho wanakuwa maagenti wabaya ndani ya nini? Ngoja nikusomee mfano mmoja. Nani anamkumbuka Nabii Balaam, Nabii Balaam? Balaam kwenye Agano la Kale katika kitabu cha Hesabu 22 mpaka 23. Kuna mtu mmoja wakati wana wa Israeli wanapita kutoka Misri wanaenda nchi ya ahadi, wakapita kwa eneo moja wanaita Moabu kama sikosei. Na wale watu walipowaona wakaona hao watakuja kutuvamia. Mfalme wa Moabu alikuwa anaitwa Balaki. Tunaenda sawa eh? Mfalme akakumbuka kuna nabii moja, mtumishi mmoja ambaye anamsikiaga Mungu anaitwa Balaam. Tusome kitabu cha Hesabu. Tusome kitabu cha Hesabu. Unanifuata vizuri? Kitabu cha Hesabu 22. Hesabu 22, twende mstari wa kwanza mpaka wa 14. Nitasoma haraka haraka. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare ya Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli amewatendea Waamori.
Moabu akaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu ilikuwa ni nchi, eneo, si ndio? Akawaambia wazee wa Midian, sasa jeshi hili la watu linaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Balaki ilikuwa ndio nani jamani? Ni mfalme. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa. Balaki anatuma watu kwenda kwa nani? Kwa Balaam, si ndio? Mwana wa Beori. Anamwambia njoo nilaanie watu hawa. Anasema basi njoo wewe na kusii, mstari wa 6, unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoka katika nchi yangu, kwa maana najua kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie umlaani. Kwa hiyo huyo mtumishi alikuwa na neema. Tunaenda sawa? Alikuwa na nini? Na neema ya Mungu, anamsikia Mungu. Kwa hiyo akilaani yanatokea, akibariki yanatokea. Kwa hiyo hata wakuu wa nchi ya wakati huo akina Balaki walinoti hayo mambo. Sasa wanamuita, anaambia njoo walaani hao wana wa Israeli. Si tunaenda sawa eh? Haya. Mstari wa 7 anasema wazee wa Moabu na wazee wa Midian wakaenda wakachukua ujira wa uganga mikononi mwao. Angalia kitu. Wanachukua ujira wa nini? Maana fedha, mali zilizopatikana na nini? Kwa njia ya uganga, wakachukua kumpelekea nani? Balaam. Twende mstari wa 7 anasema hivi, narudia. Wazee wa Moabu na wazee wa Midian wakaenda wakachukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikilia Balaam, wakamwambia maneno ya Balaki mfalme. Tunaenda sawa eh? Akawaambia kaeni hapa usiku huu nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa kwa na Balaam. Angalia. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa anamtegemea Mungu, anaenda kumuuliza Mungu. Kwa sababu Balaki amewatuma hao wazee, watu wa heshima, wamechukua ujira wa waganga kwenda kumpelekea kama kumshawishi, njoo walani hawa watu bwana, wasije wakatushinda hapa. Tunaenda sawa jamani? Yeye anawaambia hivi, ngoja nikamuulize nani? Nikamuulize Mungu, akiniruhusu sawa. Mstari wa 9, Mungu akamjia Balaam. Unaona, alikuwa na ushirika mzuri na nani? Mungu anamjia Balaam kuja kumwambia siri ya hao watu anayetaka kwenda kuwalaani. Biblia inasema mstari wa 9, Mungu akamjia Balaam akasema, ni watu gani hao walio nao pamoja nawe? Balaam akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo nilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaam, angalia, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hao, maana wamebarikiwa. Tunaenda sawa eh? Kwa hiyo kwa msingi amekatazwa. Si tunaenda sawa? Balaam akaondoka asubuhi akawaambia wakuu wa Balaki, nendeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja na ninyi. Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balaki, akasema Balaam amekataa kuja pamoja nasi. Mstari wa 15, basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi ya wenye cheo wakubwa kuliko wale wa kwanza. Wakamfikiria Balaam, wakamwambia Balaki mwana wa Sipori asema hivi, na kusi neno lolote lisikuzuie, nijilie. Unaona eh? Haya. Ukiendelea unaona kwa sababu ameletewa zawadi nyingi zikawa ushawishi, anarudi mbele za Mungu kwenda kuuliza kitu ambacho aliambiwa usiende pamoja na hao watu, na lengo unaenda kuwalaani hao watu, hutawalaani kwa sababu wamebarikiwa. Sasa anaporudi tena mara ya pili anatafuta nini? Ule ujira wa uganga, ile nguvu inamsukuma sasa na kutafuta heshima. Haya, twende mstari wa 22. Angalia Mungu alichofanya. Hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda, alishawishiwa, akaamua kufanyaje? Kwenda.
Hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpinga. Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Angalia. Nachotaka niseme, mtu huyu ana siri ya Mungu kwamba wale watu badala wakawalaani, hao watu ni wamebarikiwa. Yeye sasa ameshawishiwa na nini tena anataka kwenda mpaka Mungu anampinga, na wakati anajua alipewa siri ni kwa sababu alipewa ujira wa uganga. Alishawishiwa kwa zawadi nyingi. Tunaenda sawa eh? Mwishoni yule mtu, badala yake wasomaji wa Biblia wanaelewa, mwisho yule mtu alikwenda na Mungu akaamua, akaona kuliko walaani watoto wangu, akashika kinywa chake akamwongoza namna ya kuwabariki. Wakajenga madhabahu 7 na kila madhabahu ikachinjwa ng'ombe. Wewe nenda soma ukaona kila madhabahu inachinjwa nini? Ng'ombe. Madhabahu ya kwanza, ya pili, ng'ombe 7. Alafu njoo simama. Anaenda kusimama, badala kuwalaani anawabariki. Mungu ameshika kinywa. Maana Mungu akaingilia kati. Tunaenda sawa eh? Ehe. Ina maana watu wengi sana ambao maadui huwa wanawanena vibaya. Ng'ombe 7 sio 1000 moja, sio 500. Ng'ombe ni wa thamani kubwa, si ndio? Balaki anatoa ng'ombe 7 ambayo inamaanisha watu wanalaaniwa kila siku na sadaka. Wiki na siku ngapi? Siku 7. Kwa kila siku unalaaniwa, kila siku wanalaaniwa. Lakini waliweza? Wewe ukishabarikiwa kwenye madhabahu ambayo Mungu amekubariki, hata kama wacheze usiku na mchana, laana ile huwa inarudi kwao. Huwa inarudi. Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu ifanyeje? Haimpigi mtu. Kwa hiyo angalia, huu ni mfano. Balaam anapewa siri na Mungu. Hajaambiwa nenda waambie, yeye akainuka kwenda. Roho ya kujiinua imeua watu wengi, imeleta makundi mabaya ndani ya makanisa, imeharibu watu kiroho. Mungu akikupa siri juu ya mtu au watu, unapaswa kurudi kwa Mungu, kumwomba Mungu. Maana lengo la Mungu si kuangamiza. Lengo la Mungu ni kutoa onyo ili mtu ageuke. Na yule mtu mwingine ambaye yamkini anafuatwa na mauti kama nilivyosema, unapoomba kumlilia Mungu, Mungu anaona nimekupa kazi, umejielewa nafasi yako. Unaona Mungu anashughulika na huyo mtu. Baada ya muda mtu anakuja kutoa ushuhuda, anasema Bwana asifiwe. Jamani, nilikuwa niko hivi, mimi nilikuwa hali yangu mbaya, nilikuwa nimegubikwa na mauti, lakini namshukuru Mungu, Mungu amenisaidia, sasa hivi nimekombolewa. Wewe ambaye ulikuwa ndio Mungu amekupa hiyo kazi, kutoka hapo anakuinua kutoka step moja kwenda step nyingine, maana umeifanya kazi ya Mungu. Mungu anaangalia ni nani nilimtumia juu ya huyo mtu. Ni nani nilimtumia ambaye hakutoa hiyo siri, maana sikumwambia nenda kaseme. Lakini watu wengi wanatakaka kwenda kusema ili wapate ujira. Na wale watu ambao wanapewa hizo siri wanawaamini wale wanaowapelekea hizo siri kwamba Mungu amesema, wanawaamini kuliko Mungu. Ni chukizo. Umeelewa kitu nimesema? Badala watu kumwangalia Mungu aliyetumia mtu huyu kama chombo, wao wanamwangalia hicho chombo kama vile mtu wa tofauti. Kwa hiyo saa ingine wanamwabudu, wanamhusudu. Ghafla njia zao zinapishana na Mungu. Kumbuka Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kila mtu aliyeokoka, Mungu anaweza akapitisha siri yake kumweleza juu ya kanisa, kumweleza juu ya watoto wake, kumweleza juu ya nchi. Ndio maana unaweza ukaona watu wengi wanapewa siri juu ya nchi, Wanaweza kupewa siri juu ya viongozi, wanaweza kupewa siri kwamba wana mipango hii, wana njia hii, wanataka kufanya hivi, wanataka kufanya hivi. Ukipewa siri, kama Mungu atakwambia nenda sema, acha kuanika, mwisho wa siku wewe ndio utaharibika. Kwa nini Sumbe? Sa Mungu amekwambia nenda sema. Kama hajakwambia nenda sema, utakwenda peke yako. Na kitakachotokea hutamlaumu mtu. Lakini Mungu ndiye aliyesema. Sijui kama kuna mtu ananielewa kitu nasema. Sikiliza Bwana. Mambo ya Mungu sio siasa. Anasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Alafu anasema hivi, siri ya Bwana iko kwao wamchao. Akikupa siri ni lazima uyatamie kwa maombi. Kama unaambia mfano nchi inaenda kuteketea, unaambia watu fulani, familia fulani inaenda kufanya, wewe kazi yako umepewa kazi, unamwambia Mungu umenipa kazi, hujanipa sauti ya pili kwamba nifanyeje. Baba, naomba epusha laana hiyo, mapigo hayo, mateso hayo, mauti hizo, ziepushe kwa familia hii. Mungu, nimeona umenipa. Unamlilia Mungu usiku na mchana, unaona yale maono yanabadilika. Maono yale yanabadilika. Wale watu naona Mungu anaingilia kati, hofu yake na waingia watu, unaona wanarudi kwenye njia. Wewe umekaa kule umenyamaza kimya. Mungu anasema hichi ndio chombo changu. Kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwa madogo, nitakufanya kuwa mwaminifu kwa mengi. Unaona anakubusti, anakuinua, hata kama hawataki watakuheshimu, maana mbingu ziko upande wako. Unanielewa kitu nasema? Umeanza kunielewa kitu nasema? Angalia ndugu zangu. Angalia mwisho wa Balaam. Sasa Balaam alifanya haya mambo ya Agano la Kale, lakini tutasoma Balaam huyu huyu mpaka Agano Jipya, Mungu alimtafsirije? Ambaye mwanzoni alipewa ujumbe na akaelewa, lakini mwisho akaruka kwa sababu ameletewa misaada. Ngoja nikwambie. Kitabu cha Hesabu 31. Tuanze Hesabu alafu tutakuja Agano Jipya. Kitabu cha Hesabu 31. Hapo zilikuwa tunasoma 22. Nimekwambia ukienda kusoma 22 yote mpaka 23 unapata. Sasa 30 na ngapi ndugu zangu? 31. 31 mstari wa 16. Tumfuatilie hiyo Balaam ambaye alikuwa ni nabii ama mtumishi wa Mungu. Tumefika? Imesema hivi, tazama hawa ndio waliowakosesha wana wa Israeli kwa shauri la Balaam. Kwa shauri la nani? Balaam. Wamfanyie Bwana dhambi katika hilo jambo la Peori. Na kwa hivyo pigo lilikuwa katika mkutano wa Bwana. Ambayo inamaanisha hivi, huyu jamaa si alipewa siri? Mungu alimwambia usiende, yeye akaenda kwa sababu alihongwa na zawadi. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa eh? Badala waombea waambie jamani hawa watu wamebarikiwa msiwaguse, yeye anaenda. Sikiliza, unapewa siri kanisa, unaoteshwa ndoto, unapewa maono, unaweza ukaambiwa juu ya kanisa, unaweza ukaambiwa juu ya mtumishi, unaweza ukaambiwa juu ya mtakatifu, unaweza ukaambiwa juu ya familia fulani, unaweza ukaambiwa juu ya nchi, unaweza kuambiwa juu ya kiongozi fulani, lakini kama Mungu hajakwambia nenda ukaseme, unapaswa kwenda kuatamia kwa maombi. Unapoomba ili Mungu aingilie kati, ndipo Mungu atakapoingilia kati, na jambo hilo wewe litakuboost wewe kukuinua utumishi wako, litakuboost wewe kukuinua kwenye uaminifu wako mbele za Mungu. Unanielewa? Lakini unapoondoka kama Balaam kwenda kueleza, utaonekana ndio wa kiroho, Mungu amesema na wewe, lakini hakutakuwepo na udhihirisho wa Mungu aliyesema na wewe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Haujanielewa hapa. Ukiondoka kwenda kusema, utasema kila kitu Mungu aliyosema, na itakuwa very clear. Ulichosema ni very clearly, Lakini nataka nikwambie hivi, hautaona udhihirisho wa Mungu alichosema. Na kutoka hapo unaanza kuwa chukizo kwa Mungu. Umeona hapa mstari wa 16? Mstari wa 16, Hesabu 31, umeona? Tazama, hawa ndio waliowakosesha wana wa Israeli kwa shauri la Balaam. Shauri la nani? Balaam, ambaye Mungu hajamwambia nenda, ila alimpa siri, amwambie hao ni watu wamebarikiwa, usiende kuwalaani. Yeye akaenda. Mungu akaona huyu jamaa ataleta mchanganyo, akashika kinywa chake, akaamua kukitumia. Lakini yeye kama yeye ni chukizo. Umenielewa eh? Kwa hiyo akatazama, hawa ndio waliowakosesha wana wa Israeli kwa shauri la Balaam. Tazama watu ambao wanapewa siri za Mungu juu ya watu, juu ya maeneo, wanakimbia kuzipeleka wakati Mungu hajamwambia nenda zipeleke. Hao wanawakosesha watu. Maana Mungu alikuwa hajajipanga kwa ajili ya kwenda kushughulika na hilo jambo. Alianza kutoa siri ili huyu aliyepewa siri atamie kwa maombi ili Mungu afanye njia nyingine. Watu wengi wameshindwa vipimo vya namna hiyo, wakawa kama Balaam. Lengo lao wanataka tu waonekane na wao wa kiroho, waonekane Mungu amesema nao, lakini nimekupa point, hawataona udhihirisho, hawataona Mungu kujifunua juu ya ile uliyosema. Matokeo yake yataleta faraka, matokeo yake utajipiga kifua. Lakini Mungu amesema. Kama amesema yuko wapi? Kama alikuambia yuko wapi? Ni kweli amekwambia, lakini hajakwambia nenda kaseme. Ulitafuta kiki. Nini cha kufanya? Ulitakiwa ukiambiwa, jua umepewa kazi, na kazi ya kila mtu itapimwa. Mungu unampenda kiroho, unampenda, ana utaratibu wake, ana njia zake. Akikupenda unamuomba sana, anakuambia hebu mpeni kazi kidogo. Alafu anamwambia Bwana, mafuriko yanakuja. Mvua inakuja ya mafuriko na itaua. Wewe unainuka, mvua inakuja ya mafuriko itaua. Yaani hata kama ilikuwa inakuja haiji, ili ijulikane ujinga wako. Na matokeo yake mioyo ya watu itaondoka kwako. Basi unaharibika, unakuwa agent. Unayasoma maandiko, Mungu mwenye kuyaandika hayuko upande wako. Naongea na roho ya mtu hapa. Mwisho anakuwa agent mbaya. Mungu akikwambia juu ya jambo liwe ni la nchi, kama mtu wa kiroho unapaswa kuomba uisikie sauti ya pili tena Mungu akisema. Akikwambia mwanangu, nenda, nitakuwa pamoja na wewe, nenda ukaseme. Una mkusanyiko mzima wa habari, alafu umepewa na hekima ya kwenda kusema. Kama umeona mtu anauawa, Mungu anakwenda kukupa hekima ya kuongea. Hutasema mtu huyu anaenda, huta point mtu, utasema ishara. Na baada ya muda nakwambia hayo mambo yanatokea kama ishara. Watu wanamtukuza Mungu wako, wanakuheshimu kwenye utumishi wako. Akina Balaam walikosesha Israeli. Mungu anatoaga siri kwa kanisa, kwa watumishi. Lakini watu wengi wakipewa wanaona ndio kiki, wanaondoka. Nilikuwa nimelala, nimeona 1 2 3, nimekuona hivi. Kwa hiyo mtu naye anapata hofu, anasema niombe jamani, niombe. Unaomba omba hapo, usipoangalia wale watu wanahama, badala kumwangalia Mungu wanakuangalia wewe uliyosema Mungu amesema kama majibu yao. Ikipatikana shida kidogo, halo, sisi kweli walisema, nilikuwa naomba uniombee, naona hiki na hiki. Wewe unageuka kama ndio Mungu, inaanza kuwa chukizo. Huyu anakosea aliyeleta, na wewe ambao umepelekewa kwa sababu hujaandaliwa kwenye ulimwengu wa roho, naye unakosea. Mwisho wa siku wale watu hawatamuona Mungu. Lakini ole wake yeye akoseshaye. Biblia inasema hivi, ole wake yeye akoseshaye.
Na hakuna kitu kibaya mbingu ikaacha kukuamini hata usome Biblia usiku na mchana. Labda itakuchukua gharama sana, toba mpaka aje kukumbuke. Mwambie mwenzako haya ni matamko. Mara nyingi watu wameligawa kanisa kwa namna hiyo. Unakuta kanisa hata sio kubwa, lakini na vipande vipande vya watu, kwa sababu ya zile siri Mungu anaozifunua, alafu hakuna nani anayewaelekeza watu katika njia hiyo na kuwapelekea watu pasipo mpango wa Mungu, pasipo agizo la Mungu. Wanaenda wao kama wao, na wanasababisha makundi ndani ya makanisa, na wale watu wanaanza kuwategemea hao watu wanaowapa zile siri, badala ya kunitegemea au badala ya kumtegemea au kumwangalia Mungu. Wengi wameshindwa kupambanua, wengi wamegawa kanisa, wakitoa hizo siri kana kwamba wao wako juu sana kiroho, kana kwamba wao wanajua sana, na watu hao wakawaharibu hata wale watu kama nilivyosema. Kanisa, tujifunze sana mambo haya, na Mungu anaweza kukusaidia. Haleluya. Angalia huyu Balaam, angalia mwisho wake kwenye Agano Jipya. Si nilikwambia Agano Jipya anaandikwaje? Soma Yuda 1. Yuda 1. Ina sura moja tu, twende mstari wa 11. Ole wao, umefika eh? Yuda 1 mstari wa 11 inaanza na ole wao. Tumefika? Ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaam. Kulifuata kosa la nani? Pasipo kujizuia, kwa ajili ya ujira. Nao wameangamia katika maasi ya Kora. Unaona hii kitu? Anatajwa Balaam ambaye aliandikwa kwenye Hesabu 10:22. Ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaam. Kosa gani? Mungu anakuambia mtu huyu ana jambo hili, mtu huyu anakabiliana na hili. Alafu badala uende kwa maombi kuomba Mungu akupe sauti ya pili, akupe kama anataka kukutuma, akupe njia. Maana yeye anafanya njia mahali hakuna njia. Hata akikupa ujumbe kwenda kuhubiri hata nje ya nchi, hata mikoani, hata semina, anaweza akakuletea picha, anaweza akakupa maono, anaweza akasema ujumbe, lakini anakuandaa tu moyo wako. Unaporudi sasa ukijua hapa kuna jambo Mungu amenizungumzia, natakiwa kwenda Mbeya mfano, natakiwa kwenda Nairobi mfano, nataka kwenda labda Uganda. Mungu atakwambia hali halisi ya huko Uganda na mambo na mambo, lakini utakapokaa kwa maombi ndipo Mungu anakuja mara ya pili, analeta ufunuo, ufahamu wa neno hili la Biblia, utalielewa kwa namna tofauti. Maana Roho wa Mungu anaingia sasa kwa yale aliyokuambia mara ya kwanza, anaanza kuyameng'enyua, anaanza kukupa ufahamu wa kunena mbele ya watu. Hata kama watu wana njia zao mbaya, wataziacha kwa sababu ni Mungu ananena ndani yako kupitia neno la Mungu, Biblia. Ukienda kusimama unaona ule uovu unaondoka. Kwa nini? Umeenda pamoja na Mungu. Lakini watu wanasikiaga tu sauti ya kwanza, hey baby, baby, anainuka asubuhi anangoja kutakucha saa ngapi, anakimbia huyo. Watu wengi wameharibu watu namna hii. Kwa hiyo Mungu anataka tujifunze mambo haya. Kwa hiyo unaposema kufuata kosa la Balaam pasipo kujizuia, maana yake watu wakishaona maono tu, hata hujapambanua kwamba ni Mungu ama shetani alipata njia. Hata shetani si alimjia Yesu Kristo na akaenda kumjaribu jangwani. Wewe ina maana hujiwagu, akija shetani utajuaje huyu ni shetani? Utajua haya maono na ndoto hizi ni za Mungu au za shetani? Na utajuaje hizi ndoto za shughuli nyingi? Ni pale utakapoona jambo kwenye ulimwengu wa roho, ni kupata nafasi ya kutenga muda kwa maombi, saa nyingine ya kufunga na kuomba, ukimlilia Mungu juu ya jambo hilo, ndipo Mungu ataleta tafsiri iliyo sahihi ya kwamba alikuwa anamaanisha nini. Anaweza akakuonyesha mama yako, wewe ukainuka kwenda kumwambia mama yako mchawi, kumbe anakuambia juu ya kanisa.
Mmenielewa kitu nimesema? Mungu anaweza akaambia, mnaona mnagombana na mama yako. Wewe ukiinuka unasema mama huyu njia zake sio nzuri, hata Mungu amenionyesha. Pepe pepe pepe. Kumbe Mungu alitaka atulie akuonyeshe juu ya kanisa. Kanisa linafananishwa kama mwanamke, ni bibi harusi wa Kristo, Biblia inasema. Lakini kwa sababu hutaki kazi ya Mungu ambayo amekupa, basi unaharibu. Haleluya. Haleluya. Au unapita mahali pagumu. Wewe kama mtumishi, saa nyingine unapita mahali pagumu. Unakutana na vitu vigumu. Wewe ukiamka sema, Mungu nimefanya dhambi gani? Kama ni mwalimu wa neno la Mungu, kama ni kiongozi kwenye dhehebu lako au kwa viongozi wengine, maanake Mungu anaongea, saa nyingine anakutumia wewe mfano, lakini baadaye ukija kukaa anakuambia jinsi wachungaji walivyo, jinsi watumishi wangu walivyo. Anakuletea kwa sura yako, unaona kama wewe ndio unakosea, ili upate nafasi ya kukaa na Mungu. Ndipo Mungu anakuja kuambia, sio wewe mwanangu, ilikuwa ni njia ya kukuvuta wewe ili usiridhike, ukae mbele za Mungu akwambie alikuwa anamaanisha nini. Hello. Kuna kitu najifunza. Usiinuke na maono ya kwanza tu, nimemwona Sumbe madhabahuni anapiga watu vikofi. Jamani muombeni, naona anapiga watu makofi. Ngoja nikwambie kitu. Unamkumbuka Musa? Musa anachunga mifugo ya mkwe wake Yethro. Alafu Mungu anasababisha ili apate usikivu wa Musa. Tunaenda sawa? Anatokea kwenye kijiti kinachowaka lakini hakiteketei. Moto unawaka titi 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 titi, lakini hakiishi kile kijiti. Musa akasema hivi, nimeangalia nikapuuza. Lakini ghafla karudi tena kaangalia. Ndio maana Biblia inasema hivi, ukisoma nasema nikaona, nikaangalia, nikageuka nione nini maana ya maono haya. Wakati amegeuka kumaanisha, ndipo Mungu akamuita katikati ya kile kijiti kinachowaka moto lakini hakiteketei. Alimuitaje? Akasikia sauti kwenye ile moto anambia, Musa, Musa, vua. Aliposikia Musa, Musa, hakuangalia tena kijiti. Mungu alisababisha kijiti, alisababisha ule moto kama sehemu ya kumvuta atoe usikivu wa kujua kulikoni. Alipotoa usikivu wa kujua kulikoni, Mungu akaleta message kusema na Musa. Vinginevyo my friend, wewe unaweza ukaona maono namna ambayo yanakutafuta wewe usikivu, unakimbia na hayo maono. Asubuhi nilikuwa naona watu kijiti na maana mnakwenda kuteketea. Nani amekupa hiyo tafsiri? Na nikakwambia ishara yake, hata kama wanasema maono, hutaona udhihirisho wa Mungu. Sijui kama umenielewa. Hutaona Mungu akijifunua baada ya kueleza hayo uliyosema, Mungu amesema, Mungu amesema, Mungu amesema. Sawa. Atokezie basi baada ya kusema. Maana yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Yuko wapi? Ujue kuna mahali umechanganya mambo. Na Mungu hali mboga jikoni. Anakuacha. Acha nikwambie kitu kingine kinaweza kukusaidia. Unamkumbuka, usibebe message ambayo hujaiombea Mungu akupe ufahamu mpana wa kuelewa. Na wala usikimbilie mtu kama Mungu hajakwambia mfuate mkufunzi wangu. Biblia inasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake kwa kila jambo. Si ndio? Wagalatia 5 mstari wa 6 anasema hivyo. Lakini angalia, mwanafunzi na amshirikishe mpaka upewe kibali, nenda amshirikishe. Mungu hajakwambia nenda amshirikishe, acha kukimbia kwenda kushirikisha. Ukikimbia kwenda kumshirikisha ni utovu wa nidhamu. Mungu alikupa kazi. Ndio maana watu wengi hawakui kiroho, mambo ya kiroho, kwa sababu wanapewa kazi na Mungu hawataki. Sasa nikupe mfano mwingine. Unamkumbuka Petro? Petro yuko pale Yafa.
Karibu na bahari ya Mediterranean, ufukweni pale, kwenye nyumba ya mtu mmoja mtengeneza ngozi. Amengojea chakula. Unajua mama, lakini wavuka Yordani nafikiri wanawahigi kupika chakula. Nyumbani mnakulaga saa ngapi? Nyumbani kwako? Wamama mpo? Na mikono namna hii. Nyumbani kwako unakulaga saa ngapi jioni au mchana? Hawajibu. Naambia wewe endelea, tajibu baadaye. Maana tujui unatutegea nini. Unangoja mpaka saa nyingine mpaka watu wanasinzia. Jamani, chakula bado huko. Saa 4 ndio naletewa chakula mezani. Hata huwezi kula maana njaa imeshaisha. Sasa naye kulikuwa nafikiri kuna tabia hii. Simoni ambaye ni Petro ameenda kwa mgeni wake mmoja mtengeneza ngozi. Amekaa hapo amengojea chakula mchana. Jamaa njaa ameuma mpaka minyoo huko kama ipo inapiga kelele. Akaamua kupanda darini, maana kwa watu huwezi kuwa na sauti, si ndio? Unangojea tu saa yote, lakini jamaa njaa inauma. Akaenda akapanda darini ajipumzishe, baadaye aje aambiwe labda chakula tayari, shuka. Kwa hiyo amepumzika. Wakati amesikia njaa, nafikiri Mungu aliruhusu jambo hilo. Amesikia njaa, ghafla akaona maono. Kitambaa kikubwa kutoka mbinguni kinafanyaje? Kinashuka. Alafu akasikia sauti inamwambia, inuka, toa, chinja ule. Alikubali? Huko kwa akakataa, akasema mimi sijala kitu kilicho najisi. Kwa hiyo angeinuka huko angetuletea Biblia nyingine kama Mungu asingeingilia tafsiri. Umeelewa kitu nimesema? Angeleta nini? Angeandika Biblia nyingine. Maana Mungu akamwambia hivi, nilichokitakasa mimi usikiite nini? Najisi. Kumbe Mungu anaongea, anatafuta usikivu wa Petro ili amfundishe juu ya mataifa, nao wanapaswa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Umeona hiyo siri? Lakini anamletea wanyama, angeshtukia hapo hapo. Alafu sauti anamwambia nilichokitakasa usikiite najisi. Angeinuka hapo hapo bila kutega usikivu. Angekuja kusema jamani, wanyama wengine hapa hawatakiwi, Mungu aliniambiaga. Kwa hiyo watu wangeingizwa tena kwenye sheria ya ajabu sana ambayo Mungu angewashangaa. Lakini angalia, alipoendelea kutega usikivu, akasikia watu wanabisha hodi. Alafu anawasikia wanaongea kibinadamu kabisa. Jamani, mnaendeleaje? Nyinyi wageni wa wapi? Mnataka nini nyumba hii? Sisi tunamtafuta mtu mmoja anaitwa Petro. Tumetumwa na bosi wetu ambaye anaitwa Kornelio. Kwa sababu kuna namna Mungu amemtokea, lakini anaambia kuna mtumishi wake anaitwa nani? Petro. Kwa hiyo yuko kwenye nyumba hii. Tumeambiwa tuje kumchukua tuende naye. Ndipo sauti ya Roho Mtakatifu akamwambia usione tashwishwi kufuatana pamoja naye. Jamaa akajua maana ya maono hayo, akaondoka kufuatana naye. Kama umeelewa sema amina. Kutoka sasa mtu asikuchanganye katika jina la Yesu. Haleluya. Maana watu wengi wamegeuzwa kuwa maajenti kwa ule umaarufu wa kutaka kuonekana na wao wana maono. Lakini mimi nataka kuambia, mimi sikatai maono kila mtu, lakini namna gani unabeba kupeleka? Kama Mungu hajakwambia peleka, nataka kuambia ukianza kupeleka nakupa mwaka moja, kama utapanda chati. Utakuja kukemea wachawi wote. Wachawi hawaondokagi kwa sababu wana stamina ya jina la Yesu. Wachawi wanaondoka kwa sababu Yesu yuko pande wako, na aliye upande wako ni mkuu kuliko walioko kwenye dunia. Basi Yesu anasema mimi nitamkemea yeye alaye, nitakulinda utokapo na uingiapo, nitapigana na maadui zako. Sasa wewe unaweza, kama hata Mungu asipokuambia shindana na hii roho, wewe ukishindana ni bure, haitoi udhihirisho. Huwezi kumuona Mungu. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Kuna kitu naelewa? Kwa hiyo ujifunze sana na ujirekebishe kama yuko mtu wa namna hiyo. Mungu anapookoa watu anaachiliaga vipawa, vipaji, karama, Na kila namna. Lakini ili fanya kazi kuna mitihani yake. Na wengi wamekuja kushindwa kufaulu, wakaharibika. Na hakuna kitu ukitengwa na madhabahu ya Mungu, sio haya nani tuliojenga hapa, hii sio madhabahu. Kuna madhabahu ya Mungu isiyotengenezwa kwa namna ya kibinadamu. Hiyo ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Usipomtii basi unakuta anakutenga. Utabaki kuwa Mkristo, utabaki kuwa mtumishi, lakini hutamuona Mungu. Na utaishi kama wanadamu wengine kule ambayo mvua inawanyeshea mema na wabaya. Mvua ikija majira yake, mwenye dhambi naye akilima sinaona naye anapata kama wewe. Lakini neema ya Mungu ambayo imekusudiwa huwezi kuiona. Na watu wengi wamekuwa wavivu. Wavivu wanapoona jambo la mtu hawakai mbele za Mungu, wanakimbiza. Badala ya kufunga na kuomba, wanataka waonekane wameinuliwa. Na mwisho kama yasema watafute, hawadumu. Na mwisho shetani anapata nafasi, anakuambia wewe njoo upande wangu. Na watu wanaanza sema, injili hii, njia hizi, tabia hizi, mbona sio Mungu? Mwisho ni maangamizi mabaya. Hauangamiwi peke yako, unaangamia na kizazi chako. Kitu kibaya sana. Lakini wale ambao wanafunga na kuomba na kutii na kumsubiri Mungu mpaka Mungu anaambia nenda, nilikuagiza nenda, hao watu naona wanainuliwa kiroho. Na hauwezi ukawaiga. Hauwezi kuwaiga. Hata ujaribu huwezi. Na watu wengi wanaharibika kwa sababu wanapeleka wakati usiofaa. Hawali gharama za kukaa mbele za Mungu na kufunga na kuomba kwa ajili ya yale Mungu aliyowapa. Wao wanapenda kujivuna, wanapenda kujionyesha, na jambo hilo limewaharibu wengi na limeharibu makanisa mengi. Lakini nataka nikwambie saa imefika, Mungu anapita kama chekecheo kutengeneza kanisa lake upya duniani. Ndipo Mungu akipata watu wengi waombaji wanaoelewa maana ya mafundisho haya, ndipo Mungu ataupindua ulimwengu kupitia watu. Huwezi kupindua ulimwengu kwa maneno hapa, huwezi. Hauwezi. Utamsikiliza Mungu, atakupa siri, utakaa kuatamia. Na Mungu anaanza kukupa moja baada ya lingine. Na ndipo utamwona Mungu anaanza kuingilia jambo moja, iwe ni kwenye nchi, anaanza kuingilia. Anaanza kuingilia. Lakini wewe funua kinywa chako, soma maandiko unayotaka, lakini kama si ruhusa ya Mungu huwezi kufika mahali. Wangapi wameelewa kitu nimesema? Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Asante sana. Asante sana. Mungu ana shauku sana, anataka kufunua siri kwa watu mbalimbali ili ijulikane Mungu ndiyo kiongozi. Lakini shida, Mungu anapojifunua tu kidogo, watu wanainuka kama kutaka kuonekana Mungu amesema. Matokeo yake huoni udhihirisho. Mungu ni wa taratibu. Yeremia anasema watu hawa walikimbia wakaenda, mimi sikuwatuma. Walisema Bwana asema, mimi sikusema nao. Mwisho inakuwa aibu mbaya kwa watu wengi. Una haraka ya kwenda wapi? Mbingu sio za kwako. Ikikuamini kajifunua kitu fulani, si uwe mvumilivu, si uonekane mshamba kwa muda. Ukaatamia, ukamfuatilia Mungu. Mwisho akaja kuambia mwanangu ni hiki na hiki, ukanyenyekea. Akikupa hata maneno ya kwenda kusema, unakuwa una nidhamu.
Maana saa hiyo amekujaza hekima yake, amekupa na neno lake kwenye Biblia, anakupa na ufunuo wa neno lake. Ukilisema hata kama maneno matano, unaona Mungu anatokezea aliyekuambia. Lakini watu hawajui ulikula gharama kiasi gani mpaka aje atokezee. Naomba mwanavuka Yordani, jenga tabia hiyo, hautaibika, utakwenda mbali. Asante Bwana kwa ajili ya siri zako. Siku moja Bwana akaniambia maneno haya, nenda ukakae mbele zangu, nami nitasema na wewe. Nakumbuka wakati huo ndio Mungu anaanza kuniandaa, nilikuwa mapito ya namna yake. Kwa nikaenda kanisani, nikaenda kukaa usiku kucha, na kesho yake hakukuwa na kipindi, nikashinda usiku pia nikashinda. Ninamngojea Mungu, alisema atasema na mimi. Saa ninapopumzika nasoma Biblia, namwambia Mungu nakusubiri. Usiku wake karibu na alfajiri, siku ya tatu, nilikuwa nimekaa kwenye viti nyuma, viti vile mabenchi yametengenezwa mabenchi, ilikuwa yako mabenchi. Hilo kanisa lilikuwa la mabenchi tu tulikolelewa. Nikaona katika roho uweza wa Bwana umeshuka unakuja kunichukua. Nilikuwa kwenye kona ya kisusi ya kanisa, na kanisa ilikuwa dogo tu la kawaida. Nikaona nachukuliwa katika roho. Nikiwa kwenye kiti nikashindwa kujizuia, maana nilikuwa nimelala chali namngojea Mungu siku ya tatu. Nikaona ile nguvu ikaninyanyua, nashindwa hata kujizuia, nikachukuliwa. Naona kama nitagonga mabenchi, lakini naona nachukuliwa. Nikapitishwa kwenye mlango, katoka nje ya uwanja wa kanisa, nikapaa juu. Nashindwa kujizuia, nikaenda juu sana. Nikakutana na lugha ambazo watu wanaongea kama watu, lakini baadaye nikajua ni malaika, ambazo huwezi kuzielewa lugha zake. Lakini pande wangu, nilipoangalia mkono wangu wa kulia, nikaona kiti cha enzi. Nikiangalia hivi naona macho yangu nataka kufa. Niliona sehemu ya miguu imewaka kama shaba inayeng'aa sana. Na nikafaidi kutoka hapa hivi naona joho jeupe sana. Alafu yule aliyekuwa ameketi kwenye hicho kiti akaniangalia kwa tabasamu ambayo sijawahi kuiona duniani, ya huruma ya ajabu na upendo wa ajabu. Alafu ghafla naona narudishwa. Nikasikia yule ambaye alikuwa sasa ananifuatilia kama malaika, nikasikia sauti ikiniambia umepata neema. Nikasikia tumepata neema. Nikarudishwa hivyo hivyo mpaka kanisani. Nikaamka kwenye hayo maono. Bwana ndipo akaanza kuniambia, nitaanza kukufundisha, na kadri unavyoitii sauti yangu na kufanya yapasayo, ndipo nitakuinua na utakuwa unaisikia sauti yangu, maana uliona kiti changu cha enzi. Nitakuongoza kwenye huduma yako na utakuwa baraka kwa watu wengi. Sasa kwa sababu mimi siujui Kristo, Mungu aliniokoa kutoka kwenye Uislamu. Sikujua nidhamu ilikoje ya kiroho. Kocha kwanza nikaenda kumwambia pasta wangu. Nilikuwa nataka nimueleze pasta, nikamdokezea tu. Lakini siku kumwambia mwisho niliambiwa ni kipimo gani kinakuja, na kadri ninavyotii ndivyo Mungu atanisaidia kuniinua. Hayo sikuyasema, nikasema tu yale maono niliyopelekwa juu.
Na yeye akaniambia basi liko kusudi la Mungu, naomba uwe mwaminifu kwa Mungu. Nikamwambia asante pastor. Nikakutana na ndugu yake moja, ni mdogo wake. Mungu kipindi alikuwa anamtumia tumia sana kwa unabii, neno la unabii. Alikuwa ni mtu wa kufunga na kuomba, alafu Mungu anashika kinywa chake anasema na kanisa. Alikuwa mzuri sana. Nikaenda kamueleza, nikamwambia lo, nilikuwa kanisani nikaona maono. Nikamweleza kila kitu, lakini sikumueleza mwisho kule nilivyoambiwa nimepata neema. Hiyo sikumwambia. Nikasikia kama kusita. Unajua haijaisha siku mbili, akawaenezea wazee wa kanisa, kawaenezea na watu wengine, kaambia, anawaambia, na unajua nilikuwa nimelala kanisani naomba, nikachukuliwa katika roho, imekuwa ya kwake. Imekuwa ya kwake. Asante kwa sababu niliwahi nikamwambia kaka yake ambaye alikuwa mchungaji. Kwa hiyo siku moja namweleza mtu mmoja, akaniambia tena yuko hapa, sijui kama yuko hapa mama, anaitwa Mama Dina, yuko? Leo yuko kwenye ibada. Mama Dina yuko? Yuko. Yule kule mama yule yule. Inua mikono mama yule. Huyo bwana akaenda akaeleza, akamweleza mama yule na mume wake. Wakamwambia wewe ni muongo. Maono hayo yalikuwa sio yako. Maono hayo tuliambiwa na Bariki. Nataka nikwambie, kaka yake naye akaenda akamwambia, kwani unaiga vitu? Nataka nikuite hapa na Elibariki. Nani alipewa hayo maono? Siku ile Bariki ametoka kwenye maombi, amekuja kuniambia. Mbona umekuja kuniambia siku ngapi baadaye? Akaona aibu. Siku ya pili yake mimi nimelala, Mungu akaniambia ningemuinua kwa neema ya unabii, lakini kwa sababu amenitangulia na kusema uongo, namtapika kwenye kinywa changu. Nataka niwaambie wana wa Mungu, yule mtu hakusimamaga mpaka leo. Ameoa wanawake karibu wanne, maisha yameharibika, ni tapeli. Amefuata mafundisho ya Balaam. Ukianza kushika chati kwa Mungu, nidhamu inahitajika sana kiroho. Hautaki hiyo, nenda makanisa mengine ambayo yamerahisisha tu kidini kidini. Lakini haya yanamtaka Mungu aongoze, mbingu ihusike. Ndio maana watu wengi wanavurugwa ufahamu. Ndio maana unaona mtu kama unaanza kuisikia sauti ya Mungu, usikimbilie hizi simu za kuchati hizi. Ziwekee mipaka. Maana wamebeba kusudi la Mungu. Acha kuangalia picha za ajabu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, simu ulinunua mwenyewe iwekee mipaka. Vinginevyo adui atakuwa kupitia hiyo simu. Kuna mtu nilimfukuza muda si mrefu, nilimfukuza. Anapiga picha akiwa uchi, ni mke wa mtu. Alafu mtu anamwambia nirushie. Alafu anakaa hapa anamsikiliza Sumbe. Simu imemwangusha. Yaani mke wa mtu mpaka anapigwa picha uchi, alafu namtumia mtu. Niambie hiyo kitu imefika wapi? Ni mke wa mtu. Aone nini ambaye ili iweje? Ili iweje? Uchi wa mtu ili iweje? Nikamwambia mafundisho sijapewagwa msingi huo. Hatukutaki kukuona hata bure. Mwingine unakuta anatengeneza sura yake, anajirusha huko, anajirusha huko. Ili weje? Watu wakupende kwenye mtandao ili weje? Na wewe una roho wa Mungu. My God. Wewe unamwakilisha Mungu. Unajipamba upigwe picha uonekane unarusha, unarusha. Umejaa roho Mungu. Ili weje?
Dunia ikuone ili uweje? Ni message gani hiyo? Kuzimu tu imeshika ufahamu. Kuta mtu mzima ana simu, ana chati, anaangalia mapenzi. Ana chati, anaangalia maneno yanayoongelewa na watu wa dunia ambao wameunganishwa na kuzimu. Wanafundisha juu ya nguvu ya wanaume, nguvu ya wanawake, miili ya wanawake ikaje. Na unaangalia tu na miezi 6 nakupa mbele kama utakuwa mtu. Utakuja kanisani kama agent. Sana sana ukiangalia wanaume hivi, picha imejaa kwenye ufahamu, shetani amejaa hapo. Unazini, unaangalia, unazini tu. Mwisho wako ni mbaya. Lakini kwa kuwa umetoa mtu mzima, unaweza ukasikia na ukafanya. Na unaweza ukasikia ukamwambia Mungu, from now ninaacha hii kitu. Na Mungu nisaidie. Ndio maana ukuja kukuta roho nyingi zilimwagwa. Kuna watu wengine tumewafukuza hapa. Unapanda mbegu mbaya. Mungu amenitokea kwa moto hapa, dhambi haitakaa my friend. Mimi namlilia Mungu siku na mchana. Shetani na maajenti wake wananitafuta usiku na mchana. Wewe unafanya machezo, umeletwa kwenye madhabahu. Nenda kwenye madhabahu ambao wanafanya zinaa huko. Wapo na wanaipenda hiyo zinaa. Nenda hiyo. Sio hapa. Hapa watu wanakuja kwa sababu wanasikia kweli ya Mungu ikijifunua mahali hapa, si vinginevyo. Na Mungu anapita kama chekecheo, akichekecha hakuna tabia itakayosimama. Wale watakaozikumbatia, nataka kuambia hivi, hata kama unachukia hii madhabahu kutoka moyoni bila kumwambia mtu, nakwambia huna muda mrefu madhabahu itakuondoa. Jumapili tufanye ibada ya ajabu sana, kuchoma tabia. Utaona watu wengi, itajulikana wanaomtumikia Mungu wa kweli na wasiomtumikia Mungu. Na watu wengi watakuwa vifaa vinavyofaa. Wachache ambao watang'ang'ania tabia hizo, Mungu atawachuja. Siku za nyuma niliwaambia haitafika mwezi wa 12 utashangaa watu wataondolewa. Na Mungu ameanza kusema nami. Ukiangalia upande wa pili, shetani anatafuta nini? Ili ahalalishe hiyo roho ingie kanisani kwa vijana. Na hasa vijana, ukiacha hao wa darasa la 7 wanaomaliza, angalia wale ambao wamepevuka kuanzia miaka 18, 20, 25 mpaka 30. Angalia vijana. Hiyo roho inatafuta. Lakini nakwambia hapa haitakaa. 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 Hili ni kanisa la maelfu. Ni kanisa ambalo Mungu anataka kulibadilisha Tanzania na Afrika liwe moja ya makanisa ambayo lina heshima ya Mungu, lina nguvu ya Mungu, lina matajiri watakaotokea mahali hapa. Baba, nakushukuru. Neema yako ifunike watu wako, kwa kuwa wamesikia juu ya ujumbe wa matamko, siri zako Mungu. Na unatupenda Bwana, ndio maana wewe unatufundisha ili tupate faida, ili unatuongoza tujue njia ya pasayo kuendea. Asante, libariki kanisa lako, bariki watu wako na walinde Mungu watokapo na waingiapo, maana umewaweka kama mashahidi kwa ajili ya mwili wa Kristo, na Roho wa utukufu uendelea kujaa ndani yao na kuleta matunda ya Roho, tabia ya Roho ndani yao, ili wakufae sana Bwana kwa ajili ya ufalme wako. Ninakushukuru Mungu kwa ajili yao, na kushukuru Mungu kwa kusema nasi. Na awaye yote ambaye anajua ni mgonjwa, ninaomba ushike kifua chako.
Kama ni mgonjwa, una udhaifu wowote, shika kifua chako tu. Baba Mungu mtakatifu, ninaomba kutoka sasa, wewe ndiye mkuu wa uzima. Ninaachilia uzima wako juu ya vifua, juu ya miili ya watu wako, juu ya mifupa, juu ya mishipa na magonjwa yanayowatesa watoto wako. Ninayaamuru kutoka sasa, nguvu ya magonjwa ondoka katika miili hii, ondoka kwenye anga lao, ondoka kwenye maisha yao kutoka sasa, na kukemea nguvu yoyote ya magonjwa na uondoke ndani yao kutoka sasa. Ninatamka afya njema, natamka ulinzi, natamka neema ikawafunike na mateso haya yasikaribie juu yao tena, katika jina la Yesu Kristo. Naachilia na furaha ya Roho Mtakatifu na kibali chako kikawe pamoja nao. Amen. Mpe Yesu makofi.